Asante sana Mr. Speaker. Mimi kwa majina ni Freddy Dimajunga ama ukipenda Obiko B. Nashtuka sana nikisikia bado leo hii kuna mtu anauliza ati nani atatoa Ruto kwa kiti. My friend, sisi tuko mbele ya syllabus. Sisi tulimaliza hii kitambo. Sasa tunapanga cabinet. Syllabus tulimaliza tukiwa form 3. Sasa tunapanga cabinet. Bado mnafikiria ati kuna mtu atatoa Ruto kwa serikali? Hiyo ni ndoto, hiyo ni ndoto ya mchana. Hizi vitu ni sisi ndio tunapanga, tushapanga. Acha nikuambie. Mtu kama mnasema ati Sifuna, Sifuna ndugu yangu, wewe ni mtu umeenda law school. Na nina uhakika ulifanya social science. Na nina uhakika ulifanya political science. Kuna mahali inasema mwanasiasa anaweza kuwa project wa mtu knowingly ama unknowingly. Sasa wewe naweza kuambia Sifuna, wewe ni project wa Ruto unknowingly. Wewe umetumika vizuri sana, unacheza hiyo kadi vizuri sana na wewe hujui. Kitu ya kwanza ushatumalizia Kalonzo, ako chini. Kitu ya pili Matiang'i amerudi chini.
Ah, Matiang'i ako top bwana. Aje.
Sasa ile assignment tunapatia na nawaambia within 6 months, hiyo ni assignment ya Oparanya, anataka kuneutralize huyo Sifuna. Sisi tunajua hii siasa vizuri, hatujaianza leo, hatujaianza leo. After 6 months mtaniambia. Kwa hivyo bado usifikirie ati oh, kuna mtu atatoa Ruto. Hii ishapangwa, hii imeenda, hii imeenda. Ya pili, sijui huyu mtu sijui ni akili imeruka, jamaa anaitwa sijui Gachagua. Kitu moja unashindania, sijui uliitwa, sijui mliitwa nini, mliitwa majina hiyo, sijui ni fisi ama sijui nini. Ni nini inakuuma? Sisi tunajua siasa yako na siasa yenu kawaida inakuanga hivyo, playing victim. Na hiyo ndio siasa pia mlikuwa mnachezea Raila. Mlikuwa mnaambia watu wenyu ati oh, Raila akichukua sijui mtatembea na vinyasa na akala. Ndio siasa the same bado unaharibu nayo Wakikuyu ukisema ati wameitwa mafisi. We know such politics. Unadhalilisha hiyo jamii ya Wakikuyu, ni kuwabeba wajinga, unawadanganya tu na kitu kidogo na hakuna maendeleo, hakuna kitu unaweza ambiwa, unaweza waambia wakati ulikuwa deputy president ulifanya nini, ni nini uliwapangia. Leo hii unatudanganya, sijui mliitwa nini, ati nyinyi bora tu mseme two term, sijui Kasongo. Hamna agenda, hamna mpango, na ile zaidi hamna akili. Kwa hivyo Mr. Gachagua, wewe panga watu wako na ufikirie venye utapiga handshake na Ruto. Hiyo ndio najua ni plan yako. Hiyo yote hakuna, hiyo unafanya. Asante sana.